Huku usalama ukionekana kurejea katika mji wa Narok uliokuwa tete siku chache zilizopita kutokana na machafuko ya kikabila, mazishi ya kijana mmoja aliyeuawa katika eneo la Nkoben yamefanyika hii leo.
Naa kayiolo.
Kifo cha kijana huyu kikiwa chanzo cha machafuko kufuatia vita vya kijamii vilivyopelekea watu watatu kupoteza maisha yao, huku nyumba zaidi ya 60 zikichomwa. Viongozi waliohudhuria mazishi hayo wakiwemo Seneta Ledama Olekina na wabunge Moitalel Ole Kenta na Korei Ole Lemein wakikashifu mauaji hayo.
Tafadhalini, tulipewa kura ya kufanya nini? Ya kunyamaza ama kutetea watu wetu? Tunatetea watu wetu. Leo buje mtushike usiku, mjue kwamba hata sisi tuna watu wetu na tuna Mungu wetu kama wengine.
We cannot lose people, lose animals, and lose the land. Where are we going?
Huyu kijana marehemu ambaye analala hapa alipatikana msituni akilinda wanyama wake akauawa.
Hata hivyo, mazishi hayo yakichochea matamshi ya viongozi wanaodai vita hivyo pia vimechochewa na ufurushaji wa watu wanaoishi msitu wa Mau.
Hao ma MPs kutoka huko Kericho, kaini Kericho. Wale mmetoka huko Bomet, kaini Bomet. Sasa mkikuja hapa mnaanza kusema ati hatutoki Mau ama mbinguni. Si nyinyi ndio mmeleta hii shida yote?
Unawezaje kuja Mau kuja hapa kusema Murkomen na wengine? Hatakuja kusema ati watu hawatoki. Na unajua hapo sio msituni, sio shamba.
And let them dare arrest Ledama. They will see Ledama has got support from all over.
Who is taking an initiative of evicting people from Mau Forest. And that is the genesis of all this.
Kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya akitoa kauli kuwa ufurushaji utaendelea katika azma ya serikali ya kulinda msitu huo wa Mau.
Mambo ya Mau is a very structured way. We know where we are headed. It cannot be stopped, and it will not be stopped.
I want to ask the president very, very humbly, hear us out, because the suffering of the people in Mau is really, really not acceptable.
Kwa sasa vijiji vingi vinaonekana kuwa kiasi mahame, huku elimu ikiwa imeathirika pakubwa. Huku wale waliopoteza maisha yao katika vita vilivyozuka katika maeneo bunge ya Narok Kusini na Narok Kaskazini wakizikwa hii leo, wenyeji wa hapa sasa wanataka serikali kudumisha amani ili kurejesha hali ya kawaida. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Ereteti, eneo bunge la Narok Kaskazini.